We're back now with two of Mombasa's biggest artists. Make some noise for Chikuzee and Susumila. Oh, mmerudi wakachangamka sana. Ama umepata kitu sasa ulikuwa umepita hapo nyuma.
Kawaida yao tu wako hivi.
Kawaida yao kwa nini?
Kawaida yao.
Ama ni baridi?
Yaani sio kwamba hivyo. Yaani kawaida yao kuna watu wao wakiwaona wanachangamka kama vile wewe wamekuona. Wameona ndugu yangu jirani hapo, au sio? Kawaida yao lazima changamke.
Mbona akisema ndugu yangu jirani unaanza kucheka?
Sinafurahia, wajua watu wa Mombasa watu wa furaha tu yani.
Aha.
Si waga tuna mambo mengi yani.
Nimeambiwa tumekuja sasa ile mko na winter huku. Kumekuwa na baridi sana.
Lakini naona kambe imeenda. Ni vile tuko maeneo ya baridi baridi hivyo kidogo, baharini baharini.
Aha.
Lakini huko mitaani joto kwa wingi.
Habari ya muziki?
Twashukuru, tunasukumana tu. Yeah.
Unajua kuna kusukumana na kuna kufanya vyema.
Siwezi lalamika mimi personally. So naweza sema mambo yanaenda vizuri na mambo yanakaa promising yani kwa ufupi. Yeah.
Muziki kwako kuko vipi?
Kama kalambwanda.
Wacha nijaribu tena. Muziki.
Yaani nikikwambia kama kalambwanda ni matamshi yangu kuambia kama kawaida.
Muziki
Ni jambo ambalo nishazoea yani.
kama
Kalambwanda.
kalambwanda, kama kawaida.
Kama kawaida.
Lazima ujue Kiswahili raundi.
Sina, najua Kiswahili, tunazungumza Kiswahili.
Hichi ni cha mtaani sasa hichi.
Mlifanya ngoma pamoja.
Ndio.
Alafu kukaendaje?
Mimi? Okay, ngoma tulifanya na hatukuwa group, tulikuwa tu, as in tuko solo artist, then tukaja ika happen tuna produce na kwa producer mmoja, so tukawa ngoma ya kwanza ikapokelewa vizuri, tukawa ya pili, then kila mtu akapata shughuli zake. Yeah.
Baada ya ngoma ya kwanza mkaamua mtafanya tena ama vipi?
Baada ya ngoma kwanza kufanya, ilisemekana kwamba tufanye tena nyingine. Unaona?
Ndio hao mafans hapa waulize.
Kama kawaida yenu. Tulipofanya ngoma ya kwanza simlisikia na ya pili? Nataka kusikia sauti. Si ndio? Ya pili ilikuwa gani?
Hidaya, Hidaya,
Inaitwaje?
Hidaya.
Hidaya.
Ya pili ilikuwa Hidaya. Ya kwanza ilikuwa gani kama ya pili ilikuwa Hidaya?
Ngoma itambaye nasema pale pale mbele.
Ngoma Itambae.
Ehe.
Tulifanya kwanza ngoma Itambae, au sio? Ndugu yangu akanambia kwamba haitoshelezi watu, yafaa tufanye ingine. Unaona bwana? Nikasema haina shida, au sio? Sisi sote tuna work na studio moja, ni lazima tufanye mziki mwingine. Unaona? Kwa kuja karibu pale tukafanya idea nyingine, tukapata idea, tukachipua mziki mwingine. Lakini ulipotoka sasa, vumbi lilianza ndugu yangu na producer. Ndo alianza vumbi. Unaona? Na ambapo kuwe maelewano yao na njia ambazo zilikuwa zinapasa azifuate, labda unaweza kumuuliza ilikuwa shida ni nini, aweze kutuambia na watu pia wapate kusikia.
Shida ilikuwa ni nini?
Personally hakukuwa na shida yote cause mi work freelance, eh?
Aha.
Over the years nimework na producer karibu watano wa sita, nimework mpaka Nairobi na maproducer, so I think ilifika time nataka test tofauti, so I moved on.
Aha.
Yeah. So pengine mtu mwingine hakuchukulia vizuri vitu kama hivyo, but mimi personally huwaga sichukulii vitu kwa sababu mimi najua kile nataka na ile sound nataka. Nikija kwako ukinifanyia, nikiwa nataka sound nyingine naweza enda kwa mtu mwingine cause hakuna mtu amenifunga na contract ama nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Mafans wanaamini kwamba mko na beef nyinyi wawili. Ni kweli? Eh?
Muulize akwambie kama yeye ana beef na mimi, nitampa fry.
Susumila, una beef na Chikuzee?
Yeah. Okay, mi huamini mtu ambaye yuko na beef na mtu huwaga anaongea vitu kwa media ama kwa social media ama wapi, vitu kama hivyo, of which sijawahi kuwa quoted ama sijawahi kuchukuliwa mahali popote nimeongea vitu. So mimi personally sina beef na mtu yoyote, mimi nafanya kazi yangu, niko focused, that's why unaona na naendelea vizuri yani. Yeah.
Chikuzee, una beef na Susumila?
Sina bifu na Susumila. Kawaida.
Mbona mashabiki wanafikiria hivyo?
Yaani labda wanifikirie mimi nina rasta, huyu amenyoa kiduku. Labda kitu kama hicho, lakini sina bifu naye. Yeye mwenyewe anajua. Labda bifu iko kwa mafans na mafans. Labda mafans wake, unaona, wakionana kwa Facebook, labda kwangu ama kwake.
Wanapigana huko ndani.
Sasa hapo ndani labda kutakuwa na mfinyanzi wa maneno, hata si wa ungangano. Unaona? Yani ni kitu kama hicho labda. Muulize labda atakwambia.
Lakini wakifanya hivyo nyinyi mnawaambiaje?
Wallahi hakuna mtu anaongea. Inabidi waache wao wafinyane wao wenyewe kwa wenyewe. Unaona?
Mara ya mwisho mlifanya Hidaya pamoja
Lakini
Yeah.
ilikuwa lini?
2014.
2014.
Yeah.
Miaka kama mbili iliyopita.
Yeah.
Hamkutani ama vipi?
Okay, kama nilivyokuambia, yeye ni solo artist, mimi ni solo artist.
Wewe ni solo artist.
So ikifika time pengine nataka kufanya kazi na wewe, ama nikiona hii ngoma nikifanya na Larry naweza toka poa sana, mimi nakutafuta ama wewe unanitafuta, tunafanya. So haimaanishi tuko group. We collab, then kila mtu anafuata shughuli za. So shida ya watu, let's say mafans wa Mombasa, tukianza kuwork kama tumefanya kazi mzuri, wanataka tuendelee kufanya, umeelewa? So pengine shida inatokezea na hapo, cause watu pengine wanataka tuendelee kufanya, but unajua lazima tuangalie watu wengine pia wa kuimba nao, vitu kama hivyo, yani tusongee mbele.
Kweli.
Pengine tukijisikia tufanye sasa group, tunaweza unda group, but kwa sasa kila mtu ni solo artist na kila mtu anaweza fanya kazi vile anataka na mtu mwingine, unaona?
Okay.
Yeah.
Ukikuwa ulikuwa na nia ya kufanya muziki?
Nimekuwa nikipenda mziki toka niko mtoto mdogo. Mwanzo nilianza kama dancer hata kabla sijaanza shule. So nilivyoanza shule nikaambiwa mambo haya kwanza wacha, nenda shule. So after nimesoma ikabidi so nikaanza kuingia kwa mziki tena, cause ni kitu nilikuwa napenda hiyo time nikisikiza kina Bob Marley, kina Michael Jackson, hizo time za kitambo, kina Pepe Kalle, kina nani. So ni vitu nimekuwa nikifuatilizia kwa sababu home ni mziki ulikuwa unachezwa sana. So naweza sema nimependa mziki toka nikiwa mtoto mdogo.
Kuna pesa kwa muziki lakini?
Pesa iko, pesa iko. Na vile siku zinaenda pesa inazidi, as in avenues za kutengeneza pesa zinaongezeka, kwa sababu sasa hivi ukisikiza kuna hizo ringback tones zinatengeneza pesa mzuri, kuna royalties, kuna shows. Vile tulikuwa tukilipwa mwaka jana sio sasa hivi vile tunalipwa, so mambo yanaendelea kwa mazuri. Yeah.
Wengi wamekuwa wakiteta kuhusu royalties. Haiwafikii wanasema.
Okay, kutokana na uelewaji wangu ni kwamba royalties zinakuwa collected, then watu wanagawanyiwa kutokana na airplay ile unapata. So most of the people ambao wata complain pengine ni wale pengine hawachezi kwa radio, kwa TV, vitu kama hivyo. Mi pia kuna time nilikuwa naona kambe nafinyiliwa, unanielewa? But ukitengeneza hit songs, ukiwa mziki wako uko kila mahali, sioni kama unaweza lalamika, na ukiona umeonewa, ukienda ofisini mambo yanarekebishwa. So mimi personally experience yangu ni kwamba royalties zinafikia, lakini mpaka usukume kazi, kwa sababu hauwezi kupewa tu pesa. Ile pesa inakolektiwa kwa wale watu ambao mziki unachezwa. Sasa kama wako hauchezwi, ni ufanye bidii mziki wako uchezwe, utapata pesa. Yeah.
Alafu baadaye mafanzo wanatarajia nini? Unatoa ngoma mpya ama watarajie nini kutoka kwako kwa wiki na miezi zijazo?
Tarehe 8 mwezi wa 8 kuna ngoma natoa, nimework na singependa kusema ni nane, cause tumesema tuweke mwezi wa 8.
Tarehe 8 mwezi wa 8, mwezi ujao.
Yeah, tumefanya na msanii kutoka Nairobi, msichana ambaye last week tumeshoot video. Tukawa naye over the weekend akarudi. So tarehe 6 naelekea maeneo ya Lodwar, anaenda nafanya show, then narudi Nairobi. Sasa tunakuja tuna release video inshallah.
Tutasubiri. Tutasubiri kabisa. Wewe tutarajie nini kutoka kwako
je, kawaida yangu sasa hivi tuseme kuna ngoma ambayo tayari nishaachilia, lakini sijaachilia video, nimeachilia audio ambayo nimefanya na Kasimu Mganga kutoka Dar es Salaam. Unaona, inaitwa Naringa Naye, na ambapo si muda mrefu nitakuwa ambapo pia mimi naachilia hiyo video hivi karibuni.
hivi karibuni? Kwa jumla unafurahia kufanya muziki?
Yaani naupenda sana.
Inakulisha, hauna wasiwasi?
Yaani hiyo nashukuru alhamdulillah. Wallahi.
Manake wengi wamekuwa wakiteta sana kuhusu royalties, haiwafikii.
Ndio hivyo hivyo kama mwenzangu alivyoongea. Lakini Endapo kwamba utazifuatilia zile kanuni, basi haki yako pia utaipata vile vile. Pia mimi pia kama vile vile alivyoongea naweza kumuunga mkono. Lakini nilikuwa nasema labda sijajulikana, lakini kwa sasa hivi watu wengi wamenijua sana. Ndio maana unaona mziki wangu unatembea kila mahali, na mpaka sasa hivi tumesimama na nyinyi hapa. Nashukuru alhamdulillah.
Nasi pia tunashukuru, asante sana. Asante sana kwa kuja kuzungumza nasi, kuperformia mafans.
Shukran sana. Shukran.
Ndio.
Ukilaunch ngoma mpya ukuje urudi kwa show ukiwa Nairobi.
Kabisa yani, wewe nitakutafuta, hata usijali.
Haya, asante sana.
Yeah.